Ubalozi wa Tanzania nchini Ukraine umetoa taarifa ukisema ya kwamba kwa kuzingatia kuendelea kuwepo kwa hali tete ya kiusalama ambayo inasababisha baadhi ya Watanzania waishio nchini Ukraine kuwa na mashaka juu ya usalama wao, ubalozi unawashauri wale wote ambao wanadhani kukaa kwao Ukraine sio muhimu kwa sasa waondoke nchini humo. Aidha, kwa wale wazazi wenye watoto wanaosoma nchini humo na wanataka watoto wao warejee nyumbani kwa muda hadi hapo uvumi wa kutokea vita utakapoisha, tunawashauri wafanye taratibu binafsi za kuwarudisha watoto wao nyumbani kwa kutumia ndege za abiria zinazofanya safari kutokea Ukraine. Tunashauri pia wanafunzi wote wanaotaka kurejea nyumbani wahakikishe wanawasiliana na uongozi wa vyuo wanavyosoma na kukubaliana na utaratibu wa kuendelea na masomo kwa njia ya mtandao kipindi chote watakapokuwa nje ya Ukraine. Taarifa hii imetolewa na ubalozi wa Tanzania tarehe 22 Februari mwaka 2022. Nchi ya Urusi imeanzisha rasmi mapigano ya kijeshi katika mikoa ya mashariki ya Ukraine baada ya rais wake Vladimir Putin kutangaza operesheni ya kijeshi. Rais Putin alitangaza operesheni ya kijeshi mapema leo Alhamis, akihutubia wananchi kupitia televisheni ya taifa hilo, huku akidai hatua hiyo inalenga kuimarisha amani katika mikoa iliyotangaza kujitenga na Ukraine. Katika hotuba yake, Rais Putin aliwaonya wanajeshi wa Ukraine walioko katika eneo la mashariki yalipoibuka mapigano hayo kuweka silaha chini. Taarifa za mitandao ya kimataifa zinadai kuwa tayari Urusi imetuma vikosi vya kijeshi Ukraine ambapo vimeanza kurusha makombora kwenye miji kadhaa ya taifa hilo. Imeripotiwa kuwa jeshi la anga la Ukraine limefanikiwa kuzuia shambulio la anga lililofanywa na Urusi. Urusi ilirusha makombora kwenye uwanja wa ndege wa Boryspil karibu na mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Wakati hayo yanajiri, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemtupia lawama Rais Putin kwa kushindwa kukubali wito wake wa mazungumzo ambapo alimtafuta kwa njia ya simu bila ya mafanikio. Hata hivyo, Rais Zelensky alionya ikiwa Urusi itashambulia Ukraine kwa lengo la kuchukua ardhi ya taifa lake na uhuru wa wananchi wake, hawatasita kujilinda. Rais huyo wa Ukraine amesema Urusi imerusha makombora ambayo yameharibu miundombinu ya nchi yake. Mataifa mbalimbali yamelaani vikali hatua ya Urusi kuanzisha mashambulizi ya kijeshi Ukraine, huku Rais wa Marekani Joe Biden akiahidi kuwashawishi viongozi wa nchi saba tajiri duniani waiwekee vikwazo nchi hiyo kufuatia hatua yake ya kuingilia Ukraine. Mzozo baina ya Urusi na Ukraine ulishika kasi kufuatia msimamo wa Rais Putin kutambua uhuru wa mikoa miwili iliyoko mashariki mwa Ukraine, Donetsk na Luhansk, inayodhibitiwa na waasisi wanaotaka kujitenga. Kwa mujibu wa mtandao wa BBC Swahili, wananchi wa Ukraine wameanza kukimbia makazi yao baada ya tangazo la Rais Putin kuanzisha operesheni ya kijeshi nchini mwao, ambapo wamekimbilia kwenye vituo vya treni vya chini ya ardhi vilivyomo katika mji mkuu wa Kiev. Hii ni MwanaHALISI TV, mimi ni Matilda Buguye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.